Kikao cha ufunguzi wa kesi na baadhi ya vikao katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang vitafanyika Hague nchini Tanzania au humu nchini? Ndio swala lililopo mbele ya jopo la majaji 12 wa ICC ambao wanatathmini uwezekano wa kesi hizo kusikizwa Tanzania ama humu nchini na iwapo afua hiyo itafanikisha kuafikiwa kwa haki. Mawakili wa Ruto walikuwa wametoa ombi hilo kwa majaji wa ICC kutokana na majukumu ya naibu wa rais. Mawakili hao walisema kuwa isipowezekana basi washtakiwa wakubaliwe kuhudhuria tu baadhi ya vikao na vitakavyosalia wahudhurie kwa njia ya video.
We would object to any partial absence of Mr. Ruto throughout the trial proceeding.
This is a right to be present, not a punishment, to be in detention almost. And Your Honours, for the reasons we stated in our motion, we say it's absolutely justified, will enhance rather than diminish the proper administration of justice.
Hata hivyo, hii haimaanishi kuwa juhudi za kurejesha kesi hizo kusikizwa humu nchini zimefaulu. Tofauti ni kuwa majaji wakiamua kuwa itakuwa vema kwa kesi hizo kusikizwa humu nchini au Tanzania au kwingineko, kesi hizo zitasalia chini ya mamlaka ya ICC na zitasimamiwa na majaji wa ICC akiwemo Chile Eboe-Osuji, Olga Herrera na Robert Fremr walioteuliwa kuendesha kesi hizo. Haya ni licha ya shinikizo kutoka kwa Umoja wa Afrika kwa kesi hizo zisikizwe na majaji wa Kenya.
It is not in the interest of the ICC, the Security Council, the African continent, and relationships between the three to see further humiliation of African people and their leaders by an unfair criminal justice system.
Hata ingawa sheria ya Roma inaruhusu kesi zilizoko ICC kusikizwa mahala pengine isipokuwa huko Hague, iwapo majaji watakubali pendekezo hilo, hii itakuwa mara ya kwanza kwa jambo hilo kufanyika tangu mahakama ya ICC kubuniwa. Vikao vyote vimekuwa vikifanyika kwenye makao makuu ya mahakama hiyo huko Hague. Mataifa ya Afrika yamepinga vikali marais wa Afrika kufikishwa mbele ya mahakama hiyo.
ICC proponents are ostensibly deaf to the increasingly vocal criticism against the court's bias against the Africans. This is not acceptable.
Now the process has degenerated into some kind of race hunting.
Japo serikali haijapata mawasiliano rasmi kutoka kwa mahakama ya ICC kuhusiana na swala hilo, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai anasema kuwa serikali iko tayari kushirikiana na ICC uamuzi utakapotolewa. Kesi dhidi ya Ruto na Sang imepangiwa kuanza tarehe 10 mwezi Septemba, huku ile ya Rais Uhuru Kenyatta ikipangiwa kuanza mwezi Julai. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.